Mwanzo mzuri ndio turning point yetu ya timu ilipoanzia. Matokeo mazuri ya away, kupata alama moja. Baadaye tukarudi kwenye michezo yetu mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, vipigo vikaanza kupanda kutoka kwenye goli 2 dhidi ya Namungo, ikaja chuma 3 dhidi ya Mashujaa, ikaja chuma 4 dhidi ya Tanzania Prison, ikaja tena chuma 4 juzi kala mtu mkono chuma 5 Fountain Gate. Namna ambavyo timu inacheza, performance, tunavyosaka magoli, tunavyonyang'anya mipira, wachezaji wetu kiukweli, yani tumeridhika na performance, japo tunahitaji performance iongezeke maradufu. Naamini mpaka kufikia kwenye mwezi wa tatu ligi itakaporejea tutakuwa tunapiga watu 8, 9 mpaka 10, yani hicho kitakuwa kitu cha kawaida. Kwa Mazembe waje, kwa sababu wamekuja kwenye hizi bao 5 na huu ni mchezo wa kimataifa. Kuna dozi ya kimataifa ambayo tutaanzia kuitoa dozi ya kimataifa, watu watapigwa gusa, watu watapigwa achia, watu tutaenda kwao. Hizo kodi za kwenda kwao ndo watu zijue.
Bana Young Africa, michezo mitatu ya klabu bingwa barani Afrika, lakini goli moja. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara mnatoa kipigo kikubwa sana, michezo mitano goli 18.
Hata kimataifa tuna goli nyingi sana, sema tu hamtaki kuanzia kule ambako mashindano yalianza.
Kwa msimu huu
Yes, huku kwenye msimu huu yalivyoanzia kule, mkianzia kwenye makundi, kwa sababu tumecheza michezo mitatu, ndio utaona utofauti wa ligi kuu ambapo kuna michezo mingi.
kwenye makundi
Kwenye Champions League michezo ni michache. Ligi mpaka sasa hivi unaweza ukacheza, tumeshacheza michezo 15, si ndio? Lakini kwenye Champions League makundi ni michezo mitatu. Unaona difference. Kwa huku utaona goli nyingi kwa sababu michezo ni mingi, huku goli utaziona chache kwa sababu michezo pia ni michache. Lakini bado tuna advantage kwa sababu kwenye kufuzu kwenda robo finali kwenye mashindano ya kimataifa inategemea na opponent ulionao wana alama ngapi ngapi. Opponent tuliokuwa nao sisi kwenye kundi moja ni Al Hilal Omdurman, ndio ana alama 9. Anayefuatia ni ana alama 4, sisi tuna moja. Yaani 4 na 1. Utofauti wake si ni mchezo mmoja. Mchezo mmoja ndio ambao tunacheza sisi na Ingawa Bay Mazembe kwenye uwanja wa Mkapa kesho kutwa Jumamosi, si ndio? Ina maana sisi tukishinda tukamfunga Mazembe, tayari sisi na yule ya mwenye 4 nafasi ya pili tuko naye sawa.
MS
Tuko naye sawa. Kwa hiyo ni issue ya kwamba mashabiki wa Yanga kuamua kuja kuzitafuta alama tatu tuzipate tuwe sawa na MC Alger. Tofauti na hapo ndio kutakuwa na utofauti sasa, huo unauona wa gap kubwa. Lakini mtu ambaye ametupiga gap kubwa ni Al Hilal Omdurman, na kwenye group stage nafasi hiyo ambayo ya kufuzu robo finali ni timu mbili, sio timu moja. Kwa kuna chance ya Al Hilal sawa anaenda, lakini kuna chance ya mtu wa pili ambaye tunagombania nao tayari wana alama za kufanania na sisi. Huyu mwenye moja, sisi tuna moja, Mazembe ana mbili. Utofauti ni nini? Yaani Mazembe ana mbili ni mchezo mmoja. Ukimpiga yeye ukakaa juu yake kwa alama 4, yeye ana mbili. Ukitoa na sare yeye ana tatu, wewe una mbili. Si umenielewa? Kwa advantage bado ipo ya nafasi ya pili ya kuigombania gusa chia, twende kwao. Na wasiwaze. Manake wanaopiga kelele ya hii alama moja ni mashabiki wa Madunduka.
Of course.
Ambao marole model wao ni sisi. Mashabiki wa Madunduka wao wenyewe marole model wao ni sisi. Hawana cha kujifunza chochote kwa timu nyingine zaidi ya Yanga. Yaani wao maisha yao ya mpira, ya kila kitu wanachokiendesha. Juzi kasema Ladack Chasambi, fundi wa boli, mchezaji kijana kweli kweli ya mahiri, anayeujua mpira, amezungumza role model wake Maxi Mpia Nzengeli.
anaujua mpira ni nani?
Na sio yeye, kwa sababu hata nimsikia Pimpin Kamara akizungumza siku moja kwamba role model wake ni sio Diarra yule nani Msheli.
Role model.
Alisema yeye role model wake wa mpira ni Msheli.
Binadamu tumeambiwa kusahau
Sasa kuna shida gani? Yaani wao ni role model wao ni sisi, watu tizame namna gani tunacheza Champions League. Tuna alama moja lakini tunawaambia tunafuzu. Tunafuzuje? Waje watuangalie tunavyofuzu. Lakini wao wana alama 6. Unabaki hapa hapa. Hiyo ipo na ninakwambia ipo kwa sababu hata Ngungu Boy ambaye role model wake ni engineer
kabisa.
Nani?
Ngungu Boy.
Ngungu Boy.
Mwenyekiti wa timu ya Madunduka anaitwa Ngungu Boy. Role model wake ni engineer Hersi Said. Yaani anavyoiendesha ile timu anatamani kuna muda afike level aliyofika engineer Hersi Said. Lakini japo ni ngumu, lakini ndo role model wake, ndo kioo chake, anaendelea kukitizama. Na ndugu yangu mmoja Alianga, njoo Alianga. Alianga huyu, kuna mtu mmoja aitwa Kemziwanda. Kemziwanda alikuwa na kiwalaza. Alikuwa na dread.
Naambie kiboko ya madunduka, kiboko ya madunduka.
Alivyomuona huyu anazungumza na media, anagonga nyoyo, akaona anatamani kuwa kama Alianga naye awe na Madrid na nini, naye kafuga.
Naye akachia dread.
Role model wake huyu. Budo Joshua Mutale, role model wake Dennis Nkane Wandakidi. Yaani anatamani afike kiwango cha Nkane.
Lakini ndio hivyo, Budo sasa hawezi. Hii Champions League shekhe. Hii Champions League na tunawaita Benjamin Mkapa watu waje angalie CAF Champions League. Uzuri wake ligi mpaka mwezi wa 3, si ndio?
Tarehe 1.
Kwa hiyo hapa katikati mtu ambaye atakuwa na mechi nyingi kwenye upande wa vilabu nyumbani ni Yanga. Tuna mchezo na Mazembe na tuna mchezo na MC Alger. Tutumie haya mapumziko ya ligi kuja kutazama burudani ya soka. Kitu ambacho nawasihi mashabiki wenzangu wa Yanga, huo mtindo wa kukata tiketi siku ya mechi ni mtindo mbaya zaidi kuliko wanavyowahi kufikiria, kwa sababu changamoto zake. Unakuja siku ya mechi unatoka zako Mbande, sijui Mbezi, wapi Tegeta, unakutana na foleni, mfukoni hela unayo, tiketi una, unawaza foleni ya kwenye gari, na ukifika huku kwenye foleni tena ukata tiketi, alafu tena kuna foleni ya kuingia uwanjani. Umeona changamoto hizo? Kwani usikate tiketi mapema alafu wewe ukawahi kwenda kuingia tu ukitoka nyumbani, hata kama kuna foleni ya barabarani, unajua mimi nikifika naingia tu uwanjani. Lakini kuna changamoto nyingine ya mitandao. Unaweza ukaja hapa ukata tiketi siku ya mchezo, ukakutana na changamoto za kimtandao, network hakuna, utamlaumu nani? Utaanza kulalamika mara mtandao hakuna, unamlalamikia nani? Kwani usikate tiketi mapema?
Lakini mlikuwa mnafanya sana hamasa kwa mashabiki wengine kuweza kufika uwanjani, lakini mwitikio unakuwa ni mdogo, na nyinyi ndio mara nyingi mnaonekana mbele kwa kuwapa hamasa mashabiki wengine.
Kwanza mimi kidogo hapa tuliongea kweli mara nyingi, lakini alhamdulillah kuna mabadiliko ambayo tumeyaona. Kama mtakuwa wawazi, mchezo wa Al Hilal Omdurman hapa kwenye hatua ya makundi ndio mchezo ambao umeingiza mashabiki wengi kuliko game yoyote ya mashindano ya kimataifa kwenye mechi zilizochezwa mwaka 2024. Hizi mechi zilizoanza za msimu za michuano ya kimataifa. Game yetu sisi na Al Hilal Omdurman, mashabiki wa Yanga walikuwa wengi kuliko mchezo wowote. Lakini hata ukienda kwenye hamasa ya mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, nendeni N-card mkawaulize KMC ile sisi tuna yani kama inatubana kwa sababu watu ni wengi na
Afisa habari alisema mliubaka uwanja.
Afisa habari alitumia lugha ya tuliubaka uwanja. Uwanja umekuwa mdogo kwetu. Lakini ni kupongezwa kwa mashabiki kwamba sasa hivi gusa achia sio ya kutizama kwenye TV. Kweli gusa achia twende kwao, unaitizama kwenye kideo. Yaani umekaa kabisa nyumbani unawasha na TV unasema uwanjani mimi siendi. Gusa achia sio ya kutizama kwenye TV shekhe. Kuna vitu vinatokea nyewe mvioni. Kuna kitu kimoja kinapigwa. Kwa mfano unamuona fullback ya kulia anaitwa Kibwana Shomari.
Bwana.
Unaweza ukashangaa yuko kwa namba 9. Ile gusa achia inavyochezwa. Azizi akawa fullback, Pacome anakuwa namba 3. Boka na mwenzake wako pale ndani pale, wako na Dube yani wako sambamba pale kwenye striker force. Watu wanajiuliza inakuwaje Azizi yuko huku? Hayo mambo kwenye kideo uwezo ukaona, kwa sababu kwenye kideo wanakuonyesha aliye na mali. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwenye kideo wanakuonyesha mpira unakoenda. Hawakuonyeshi kwamba saizi Azizi umuoni hapo yuko wapi. Gusa achia, njoo uwanjani uone mwenyewe.
Kwa maana yake gusa achia ni mfumo wa zigzag.
Yaani zigzag style hiyo ni pira la Kijerumani, na hili pira hili liliwahi kumhukumu Brazil chuma 7. Hapa Bongo yuko ambaye tutamhukumu chuma. Yupo, tumemwandalia kwa sababu hata yeye mwenyewe hajitambui. Kuna wimbo aliimbiwa Yanga hii unaifungaje?
Akaanza kujibebisha kwa wengine.
Akaanza kujibebisha kwa wengine.
Oh, Tabora sijui nani, kumbe kaimbiwa yeye.
Anajua ile nyimbo inamhusu Tabora. Yanga hii unaifungaje wewe dunduka?
Wewe hapo.
Na
Ah, kumbe ndio walioimbiwa nyimbo.
Hiyo ndio umeimbiwa, sisi tunamwimbia nani? Sisi tuna ujugu Azam, sisi tuna nani naye gani?
Kwa hiyo Azam haiwahusu.
Tabora iwahusu.
Maanake Azam waliwafunga.
Azamu haimuhusu wala Tabora haimuhusu.
sawa na wala Haiwahusu. Na wala hawajatufunga
Hii nyimbo inamuhusu Dunduka tu
Dunduka
Kwa Tabora
Kolo.
kolo kwinyo.
ukiwafunga sio mbona.
Yaani wala sio shida na wala wimbo hauwahusu.
Hawahusu hata kidogo.
Sisi tuna utani na Tabora kutokea wapi?
kuanzia lini?
Toka lini?
Hivi wewe unajua Tabora mpaka kufika ile Kariakoo pale Jangwani pale?
Kwa nini?
Kwa hiyo nyimbo haikuimbiwa Al Hilal.
Asa lugha iliyotumika mle kwenye ule wimbo ni ya umoja.
Ka? Hebu tuimbe.
Yanga hii una,
Yanga hii unaifungaje?
Una.
sio Yanga hii mna.
Kwa ni mmoja tu ule wimbo.
Kwani lugha
Unaifungaje?
Kamusi hizo hamzijui?
iliyotumika imetumika lugha gani? Yanga hii una
Kwa Kiswahili kilitumika hapo.
Yaani wewe
Unaifungaje?
asa
Hapo mlikuwa
Kolo
Wewe
Kwa mtu mmoja.
unaifungaje?
mnamtaja Simba.
Kolo.
ndio
Sio mna.
Unaifungaje wewe Kolo kolo kwinyo dunduka?
Yanga hii unaifungaje?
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 Ah, kuna neno una.
Una sio
Mna.
Unaifungaje?
mna.
Mna.
Kwa nini msimtaje Simba kabisa?
Ndio sasa hapo sasa.
Sisi tunatengeneza kodi. Mfungua kodi afungue kodi.
Hawakawi kubadilisha jina la timu.
Ndio.
Na siku hizi tunajua wale mambo mbumbu.
Hawakawii, unaweza ukashangaa wameibadilisha timu.
Ndio. Lakini Simba sasa hivi imewaka.
Unaweza ukawataja Simba kumbe wanaitwa Quincy.
Akiwafunga mtafuta huo wimbo. Huo wimbo mtaufuta.
Sasa imewaka, imecheza na nani?
Unaweza ukawataja Simba kwenye nyimbo kumbe wenyewe wanaitwa Quincy. Maana washaitwa Quincy wale.
Kwa mfano Simba ukiwafunga mtafuta huo wimbo.
Hatuufuti sasa, tunataka tujue walitufungaje, tuwatungie wimbo wa kutufunga.
Sasa hatujawahi kufungwa. Yaani sikiza, iko hivi hapo kusema Simba akitufunga, sisi Simba sio kwamba anatufunga.
Tutawatungia.
Sisi hatufungi. Yaani ni sisi wenyewe ndo tunaamua.
Tunawapa tu fungu la
Kwa hiyo tunatoa tu ile
Sasa
Fungu la 10
fungu la 10, yani kurudisha kwa jamii.
mna kisasi na mashabiki wa TP Mazembe?
kisasi kipo cha uwanjani kwenye pitch.
cha uwanjani dakika 90.
Dakika 90 wataonja, yani wataonja machungu.
Ndio kisasi chetu.
Waliwavua viatu.
Ni kweli, lakini dakika si unaona mpaka leo mimi niko peku.
Acha tupate pointi bwana.
Kwa hiyo viatu vilibaki Kongo.
Aya, na nitatembea peku mpaka nihakikishe dakika 90 wachezaji wameshinda, ndio mimi nitaanza kuvaa viatu.
Na hiyo siku lazima tutafute viatu vyetu.
Viatu walichukua, lakini
Mkaimba wimbo wa taifa.
shekhe, mimi sivai viatu. Nilishasema sitavaa mpaka nikutane nao.
Waliomba msamaha, lakini mashabiki wa Kongo wale ambao wanawakilisha Tanzania, mliupokea msamaha ule?
Sisi msamaha tumeupokea tena bila shida. Waje uwanjani, waje waangalie timu yao, waje waangalie Yanga Afrika pia.
Na vinywaji.